Kuu soka Tanzania Bara. Si ajabu kwa mechi zilizosalia ligi kuu soka Tanzania Bara kuanza kusikia mabadiliko ya wachezaji kwa namna ambavyo wameonyesha performance, aidha kusalia ama kuachana na vilabu. Kubwa hasa huwa vinazungumzwa Simba na Young Africans. Hapa ligi kuu soka Tanzania Bara alisikika mwalimu wa Simba Sports Fadlu Davids akisema anahitaji namba 10 mzao. Wakamhusisha sana na Feisal, hivi sasa ndiye anayezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na hata pia kwenye vituo vya redio, hususan kwenye masala mazima ya uchambuzi. Mimi nipo na Dula Heavyweight kupata kuyasikia mengi kutoka kwako. Hali yako iko vipi?
Bana kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri kabisa?
Ya, niko vizuri.
Mimi nitapenda niende moja kwa moja kama nilivyofungua ndugu yangu Heavyweight Feilasufi Feitoto anaimbwa sana hivi sasa na kubwa sana husishwa na vilabu viwili Simba Sports pamoja na Young Africans.
Mm. Mm.
Nini ambacho kipo sirini baina ya Feilasufi Simba Sports, Feilasufi Young Africans? Tuanzie hapo.
Of course, jambo la kwanza tetesi huwa zipo, unaelewa, lakini unavyosikia tetesi manake ni kitu ambacho kinasadikika, na kwa sababu kinasadikika na sisi watu wa sports tunatakiwa tuwe tunafuatilia hizo tetesi pamoja na kinachoongelewa kuelekea kwenye dirisha la usajili.
Naam. Usajili
Sawa, unajua katika kufuatilia kwangu katika vyanzo vyangu ya vyanzo nyeti ambavyo yani hivyo vyanzo havina ukakasi wala havina shaka kabisa, ni kwamba umetaja klabu mbili Simba na Yanga, lakini mimi ambacho ninacho ni kwamba Feisal Salum ni swala la muda tu kucheza katika klabu ya Simba Sports Club.
vya taarifa. Naam. Naam.
Yani hilo ni swala la muda.
La muda
Mimi huwa mara nyingi sipendi sana kuzungumzia matetesi tetesi na nini, lakini ukiona nimezungumzia basi ujue hicho kitu nina uhakika nacho 1500%.
zaidi ya 100.
Yes, na kwa hivyo labda niseme tu kwamba tutakuja kupata session nyingine za siku za mbeleni kuzungumzia tu jinsi gani ambavyo Feisal atakuja kutumika chini ya Fadlu Davids kulingana na mifumo yake ambayo amekuwa akipenda kuitumia, jinsi ambavyo anatengeneza mashambulizi yake na vitu hivyo, ndio vitu ambavyo tutadiscuss mbeleni, lakini kwa kusema kwamba atarudi Yanga si kweli, umenielewa? Kwa sababu kwanza ameshawahi kucheza Yanga na yeye wakati anatoka Yanga kwenda Azam FC nafikiri kuna kitu alijifunza, si umenielewa, jinsi ambavyo Yanga ni wagumu sana kumwachia mchezaji kutimiza ndoto zake, jinsi ambavyo wamekuwa hawana maelewano mazuri na mchezaji ambaye ataamua kuenda kutafuta changamoto mpya.
Nazo.
Fiston Mayele ni miongoni mwao na baadhi ya wachezaji wengi wengi tu ambao wameshawahi kutoka pale Yanga kwenda kwenye vilabu vingine na kukutana na majanga, aidha labda kudai pesa zao za kuvunjua mikataba, labda kama mchezaji akivunjua mkataba.
Malipo.
Lakini kuna wengine ambao walikuwa na performance nzuri wakataka kwenda kwenye changamoto mpya, jinsi ambavyo wamekuwa waking'ang'aniwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukiachana na mambo hayo, pia nafikiri unafuatilia, unakumbuka vizuri kwamba Feisal hakuondoka kwa wema Yanga.
Kabisa kabisa.
Alisema analishwa ugali na sukari. Mimi nakumbuka bado, umenielewa, alisema kwamba Ally Kamwe hamuheshimu mama yake na vitu kama hivyo.
Na kuna dhara mama yake
Lakini alitoa ahadi kwamba hawezi kurudi Yanga mpaka Engineer Hersi aondoke, na mimi kwa upande wangu naona bado yupo Engineer Hersi. Kama kuna tetesi za kuondoka basi labda zitakuja mbele, lakini kwa sasa hivi bado yupo. Sasa sidhani kama yale maneno atayanywa tena. Kwa hivyo tayari kashatapika manake ehe.
kuyarudisha kinywani kwa ngumu.
Lakini kwa upande wangu mimi siongelei kwa sababu eti ya hivyo kama labda natoa mtazamo, no, nazungumza kwa sababu nina uhakika kwamba Feisal Salum ni mchezaji ambaye Simba Sports Club wamefanya namna zote za kuweza kumpata na wamepambana sana, na dau ambalo wameweka ni kubwa mno, umeelewa, kuanzia mshahara, signing fee yake pamoja na bonus ambazo atakuwa anazipata kila anapocheza mechi na impact yake katika eneo la ushambuliaji la Simba. Manake tushazoea wachezaji wengi wa Kitanzania hawapewi thamani.
Kabisa kabisa.
Umeelewa? Simba walichokifanya ni kumpa thamani Feisal Salum, ambayo pia hiyo thamani aliipambania, kwa sababu kipindi anacheza Yanga hakupewa thamani Feisal Salum, na miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa analalamikia ni pamoja na maslahi madogo sana ambayo amekuwa akiyapata, na ndo tatizo la Tanzania hii, sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri najua.
Yani watu hawapewagi thamani wanaostahili. Umeelewa? Mtu anataka tu akutumie kwa manufaa yake yeye,
Akiamini cha nje ndio bora kuliko kilicho ndani.
kwamba wewe yani kwamba akitokea employee wa nje basi atapewa thamani kubwa kuliko wewe, sio tu kwenye football.
Nje kuliko ndani.
Lakini Feisal alisimama, sijui unanielewa, Feisal alisimama akasema mimi kwa upande wangu, kwa sababu kipindi kile nawakumbusha watu, Stephane Aziz Ki alikuwa mechi nyingi anakamkeka.
Kwenye kila kitu.
Feisal anacheza, si unanielewa?
2021 hiyo nakumbuka.
Feisal anacheza na alikuwa na impact kwenye kikosi cha Simba, alikuwa ndo star kwenye kikosi cha Yanga, manake alikuwa yeye ndo star kwenye kikosi cha Yanga, umeelewa, by far.
Kwenye mchezo cha Young Africans. Kabisa kabisa.
Lakini alikuwa ndo anapokea mshahara kiduchu, ndo hiyo milioni, ilikuwa milioni ngapi walisema?
Kuliko Stephane Aziz Ki milioni 4.
Milioni 4, milioni 4. Alafu kuna wachezaji hapo hapo wa kutoka nje, impact yao ndogo, wanapokea milioni 7, milioni 10 mpaka 15. Hicho kitu kilimuuma na alistand, umeelewa? Hakuna yale mambo utaonekana utafanyaje utani, hakuna. Nataka maslahi yangu yatangulizwe.
Unatengenezewa jina.
Tutakutengenezea jina sijui utaonekana, then what? Then what? Sio, unaelewa?
Unaambulia patupo kaka.
Kwa hiyo Feisal alisimama na kusema kwamba mimi kwa thamani yangu ninavyojiona, ambao alikuwa correct, sio kulipwa milioni 4 kulingana na wengine ninavyowaona wanachokifanya.
Sio kulipo milioni 4. Wanachofanya.
Sasa mara nyingi Tanzania ipo hivi, ukiwa mtu wa kusimamia misimamo yako especially kwenye swala la maslahi yako binafsi, wanakuona mbaya, lakini ndio vitu ambavyo watu wa nje wanakifanya na wanapongezwa.
Na unapongezwa kwa kujua thamani yako.
Huyu anajua thamani yake, anajaribu, anasoma mkataba vizuri, anafanyaje, anafanya. Lakini huku kwetu sisi sasa hii leo ndo faida yake, anakuwa mchezaji mzawa ambaye ataenda kupokea pesa nyingi zaidi kwenye historia ya soka la Tanzania. Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Mchezaji ambaye
Analipwa fedha nyingi kwenye historia ya Tanzania.
anakwenda kulipwa fedha nyingi zaidi kwenye historia ya wachezaji wazawa Tanzania hii, na atawazidi mpaka baadhi ya wachezaji wa nje wengi tu, kutokana na mshahara, bonus na marupurupu mengine mengi mengi ambayo atakutana nayo kwenye hiyo sign. Kwa hiyo wadau wako wa Wisport, unaelewa, pamoja na wadau wangu mimi wa Heavyweight Dula hapa, waelewe kwamba Feisal Salum 90%, tunasema 90, ni mchezaji ambaye atacheza Simba Sports Club msimu ujao, manake huu unaokuja 25 26 atacheza Simba Sports Club.
Heavyweight Dula. Na sita.
Hilo nishaweka verification. Hizi 10, kwa nini nimeziacha hizi 10? Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini 10 hizi zimebaki? Ni kwa sababu of course huyu ni mchezaji ambaye still bado ana mkataba na Azam, na unajua Azam tena wanapenda kuona ni timu ambayo tuseme ni timu ambayo haiwezi kumpa mtu ndoto zake kwenye swala zima la mataji.
Na Azam Football Club.
Hiyo inajulikana sana.
Ila kuhusu mshahara sio shida.
Of course wana pesa, wana uwekezaji, sijui wana treatment nzuri kwa wachezaji, wana basi, sijui wana mikate, lakini linapokuja swala la makombe, sijui unanielewa, mchezaji apate zile prestige tunaita, umeelewa, silverware na vitu hivyo, sijui kufika mbali kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye kuna vitu vya kujidai baada ya pale hapati.
Kabisa. Nakuelewa vizuri. Karia yake pia
Na hata ile tuseme unajua kuna ile kwamba mchezaji akisha staafu na vitu kama hivyo, kuna story nyingi anazungumza. Uwezo ukaanza kujisifu, mimi nimecheza Azam FC, nilikuwa nalipwa pesa nyingi, nimecheza Azam FC kuanzia mwaka fulani mpaka mwaka fulani, miaka 10, mimi ni legend wa sasa.
ilikuwa nalipwa hela nyingi sana. Haisaidii.
Ma legend wote wanaoimbwa Tanzania, wengi wao ni Simba na Yanga, wote wanaoimbwa, si unaelewa?
Kabisa.
Record nyingi sana zinawekwa kwenye mechi za Simba.
Na Yanga.
Hiyo fainali ya 93 ambayo ndio mpaka leo inazungumzika, ilikuwepo haikuwepo, wengine wanasema haikuwepo, wengine wanasema kombe la Abiola, lakini ndio tayari inazungumzika hivi.
Kabisa.
Fainali walioingia Yanga 2023, umeelewa?
Ipo kwenye historia, kitabu cha kumbukumbu.
Ipo kwenye historia. Ina maana kama Feisal angekuwepo,
Angekuwepo sehemu ya historia.
angekuwa sehemu ya historia hiyo muhimu.
Japo alianza ila akaishia njiani.
Na anaiona leo Simba Sports Club ndio timu yenye dira nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Why not asijoin? Aendelee kubaki kwenye mikate na supu.
Hali ilipokuwa sio shwari kwa upande wa Feisal kutoka Young Africans, ilionekana njia pekee ya Simba kumpata ni kwenda Azam. Lakini alipofika Azam ikaonekana ana mkataba ambao ili aondoke Azam inatakiwa Young Africans anufaike na yule mchezaji. Hili limekaaje Heavyweight kama kuna 90% zilikuwa ni sehemu ya propaganda kuonyesha uzito wa kwamba ni mchezaji ambaye hawezi akahudumu hapa kwa sababu mkataba kwa mujibu wa maelezo ya waliokuwa wanazungumza kwamba ili asajiliwe timu ya ndani Young Africans kuna kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho anatakiwa kulipa, sababu ambayo inaona nafasi kubwa ya Feisal kwenda nje kuliko kubaki hapa.
Kubaki hapa.
Nini ambacho wewe yani kwa jinsi muktadha wa jambo lilivyokuwa, unaona imekuwa sababu ya Feisal kwenda Simba Sports?
Of course ninachojua mimi ni kweli Yanga walimuuza Feisal. Manake hakuvunjiwa mkataba. Manake angekuwa akavunjiwa mkataba Yanga alafu ndo kaenda Azam, automatically Yanga wasingeweka hizo kwa sababu of course masharti yapo, unaweza kukuta kuna kitu kinaitwa buyback clause, sio unanielewa? Kuna zile clause zingine ambazo zinaamuru kwamba mchezaji akiuzwa pasenti fulani inakuja, lakini mara nyingi inakuwa ina determine thamani ya mchezaji husika, sio unajipangia tu unajiwekea.
Inakuja kwa klabu aliyotoka kwa wakati huo, si ndivyo?
Inaangalia mara nyingi thamani ya, sababu ushaona huyu mchezaji thamani yake labda ni milioni 500, ukasema huyu akiuzwa sisi tunataka tupate bilioni 3, wakati hata hiyo bilioni 3 kwa mauzo yake tu ya overall haifiki.
Haijafika.
Kwa hiyo inakuwa ni nonsense, lakini hata kama ipo hivyo bado haiwezi kuzuia, kwa sababu kama Azam na Simba watamalizana vizuri, Azam anaweza hata akamvunjia mkataba Feisal kwamba bana sisi tulimvunjia mkataba,
Oh, hamna mlichoambulia. Kwa hiyo
kwa hiyo mwisho wa siku sisi hatuja nini, kwa hiyo tulimvunjia mkataba mchezaji na yeye akaamua kwenda na maisha mengine. Kwa hiyo hicho kipengele chenu kimekufia hapo, sababu sisi baada hapo tulimvunjia nini mkataba. Kwa hiyo hicho kitu hakiwezi, kwa sababu hiyo ni issue ndogo sana. Hivi kweli unaweza ukazuia mambo hayo? Mara nyingi timu kubwa zinapoamua jambo lake kwani Imam Ashour ilikuwaje? Imam Ashour alikuwa nyota tegemeo pale kwenye kikosi cha Zamalek, lakini alizunguka zunguka akaenda Denmark baadaye Al Ahly wakapita naye hivyo hivyo, kwa huyo Mahmoud Kahraba hivyo hivyo wamefanya hivyo hivyo, na sasa hivi wanataka kumchukua Zizu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo timu kubwa ikiamua kusema kwamba tunataka kuchukua mchezaji fulani, of course unaweza kuzunguka zunguka, lakini mwisho wa siku watu watachukua tu, kwa sababu wewe unavyotengeneza njia hii, si unanielewa?
haishindi. Nampata
Na ndio maana kila siku unaona security zile teknolojia kwenye kuongeza ulinzi zinaongezeka, kwa sababu pia zile teknolojia za awali watu wanakuja na solution mpya kwamba mimi nitaweka clause, sijui nitaweka hichi, nitaweka hichi, wenzako watakuja na mbinu nyingine ambayo itakuja kuharibu hiyo. Kwa hiyo itabidi ufikirie upya.
upya
Kipindi unafikiria upya, yule lile la kwanza limefe.
limeshafeli tayari.
Ya, kwa hiyo niwaambie tu hivyo kwamba Feisal 90%
Unamuona Simba Sports.
namuona Simba Sports Club. Na unajua ukishakuwa na mchezaji kama Feisal kwenye kikosi, umenielewa?
Unaelekea nilikokuwa nataka kuuliza swali.
Ulikuwa unasemaje?
Swali langu ni kwamba Feisal kwenye hizo 90% unamuona akivaa uzi wa Simba Sports kwenye namba ambayo anahudumu Jean Charles Ahoua. Swali ni kwamba kama aliweza kumbakisha Stefan Ki Azizi akiwa kwenye kikosi cha Young Africans, vivyo hivyo unamuona kuwa Jean Charles Ahoua akisubiri kwa Feisal Salum.
Yes, ndo nilikuwa nakuja hapo. Of course ndo maana ukaniuliza, lakini umeniuliza katika namna ambayo sikutaka kulizungumzia hivyo.
Naam, ndio maana nikasema
Lakini ngoja niweke hivi.
Sawa.
Kwanza naweza nikasema hivi, Jean Charles Ahoua uwezo wake anauonyesha ni mkubwa zaidi kuliko uwezo ambao ameshawahi kuuonyesha Stephane Aziz Ki ndani ya msimu wake wa kwanza akiwa na Yanga.
Okay.
Yaani uwezo ambao ameuonyesha Jean Charles Ahoua msimu huu ni mkubwa maradufu zaidi kuliko ambao amewahi kuuonyesha Stephane Aziz Ki ndani ya msimu wake wa kwanza akiwa Yanga, kwa sababu msimu ambao bora zaidi kwa Stephane Aziz Ki ni msimu uliopita ambao alikuwa top scorer, si ndio maana yake?
Stefan Ki Azizi msimu wake wa kwanza Young Africans 23 24 na MVP
Na MVP, umeelewa? MVP yake ya pili kwenye karia yake ya soka.
Naam, ya soka.
Sasa kwa tafsiri hiyo, ule msimu ambao Stephane Aziz Ki ana struggle kumweka nje Yanga, kumweka nje Feisal, namaanisha kwenye kikosi cha Yanga, ni msimu ambao Feisal ndo alikuwa moto.
Kumweka Feisal moto kwelikweli.
Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa mantiki hiyo ni kweli, na pia option muda mwingine aina ya kocha mbinu zake zinataka nini, ufanye nini kwa wakati gani. Nasreddine Nabi alikuwa anaonekana kuvutiwa zaidi na Feisal, kwa sababu kabla ya Feisal kuingia kwenye hiyo nini, yani tuseme kwenye hii bato ya Aziz Ki pamoja na Fei katika kikosi cha Yanga, na kukumbusha ilikuwa Saido na Feisal before, na kuna kipindi Nabi alikuja kumkingia kabisa kifua Feisal mbele ya vyombo vya habari, akasema mimi siwezi nikampanga Saido ndani ya kikosi alafu Fei akae nje, kwa sababu Nabi yeye ndo alikuja kumtoa Feisal kutoka kwenye kucheza kiungo mkabaji mpaka kumweka kwenye namba 10.
Na Feisal before kabla ya akae bench namba 10
Before katika kipindi cha nyuma Zahera aliwahi kumtumia kwenye namba 6 pamoja na namba 8, lakini mara nyingi alikuwa anacheza namba 6 pamoja na Papy Tshishimbi kwenye box to box.
kabisa,
Si unakumbuka? Kwa hivyo yeye ndo alikuja akasema bana, huyu Feisal mimi namuweka kwenye namba 10.
nakumbuka vizuri, namba 10
Na baada ya hapo sasa baadaye akaja akasajiliwa Saido. Saido akawa mechi nyingi hachezi. Mpaka kukaingia mgongano baina ya Saido na Nabi, na akasema kwamba mimi siwezi kumweka Feitoto nje, acheze nani?
Kuna mechi moja Saido alionyesha kitendo cha dharau baada ya kufunga.
Cha dharau baada ya kufunga na nini, lakini ilikuwa ni kwa Mwambusi. Nakumbuka.
Alikuwa okay sawa.
Umeelewa? Kwa hivyo labda niseme tu kwa haraka haraka ni kwamba kwa nini nilikuwa nataka nizungumzie jinsi atakavyotumika.
Naam.
Unajua ukishakuwa na mchezaji kama Feisal Salum unahitaji zaidi mawinga wanaofunga magoli kuliko mshambuliaji wa kati anayefunga magoli mengi. Kiufundi, kutokana na jicho langu mimi linavyoniambia.
Okay.
Kiufundi, kwa sababu characters zake zinaweza zikamfanya yeye kuwa kutumika. Tena wote wawili bahati nzuri, either huyu Jean Charles Ahoua au Faisal.
Au Faisal.
Yoyote kati ya huyu anaweza akatumika kama false nine. Na false nine akishakuwa na uwezo mzuri wa kucheza hiyo nafasi kiufundi, hauhitaji zaidi mshambuliaji, unahitaji mawingers wanaofunga magoli. Kwa nini mawingers wanaofunga magoli? Kwa sababu mawingers wanaofunga magoli wanakuwa na characters zao. Sinaita tunawaita ma inverted winger. Maana yake huwezi ukafunga magoli kwa kukaa kwenye touchline muda mwingi.
Winga. Hapana, hapana.
Unabidi muda mwingi uingie ndani, ujaribu kuangalia wapi kuna space kwenye half space zile baina ya center back pamoja na full back, unaingia kwenye zile channel.
Wengine ndani
Wakati huo na false number 9 yeye ana uwezo wa kuzunguka eneo kubwa katika lile eneo la box la mpinzani.
kuzunguka eneo
Either akawa anashuka chini kidogo kama namba 10 fulani, anamdrift defender kutoka kwenye eneo lake mama, anamleta kwenye eneo la mbele, na zile channels zinazobaki baina ya safu ya mwisho ya ulinzi ya timu pinzani wanatumika wale mawinga kuingia kwenye maeneo hatari na kuweza yeye sasa kutumika kama kichocheo cha kuwapa pasi. Nafikiri kama umefuatilia ile Liverpool ya kina Bobby Firmino, Sadio Mane pamoja na Mohamed Salah, inaeleweka vizuri jinsi ambavyo Bobby Firmino alikuwa na influence ile attacking play ya Liverpool kwa kipindi kile. Ndio hichi kitu tunachokizungumza. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua anaweza akacheza kwenye namba 10 kwa sababu ameshawahi kufanya hivyo akiwa na ASEC Mimosas. Umeelewa? Lakini hata Feisal anaweza kucheza namba hiyo kwa sababu tayari ana viashiria vya kuwa mfungaji mzuri tu. Si unanielewa?
kabisa.
Ya, kwa hivyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema Jean Charles Ahoua akicheza namba 10 anakuwa mzuri zaidi kwa sababu pia ameshawahi kucheza hivyo, na katika ligi ya Ivory Coast amewahi kucheza kwenye, kuna mechi moja aliangalia dhidi ya FC Mouna ambapo aliweza kufunga mabao mawili, alicheza as a false number 9 na aliweza kufunga mabao mawili baina ya ma center backs wawili, ana receive mpira pale na anaenda nao, anaweza ana score. Sawa. Kwa mantiki hiyo sasa unapokuwa na Feisal unaweza ukashangaa pia Jean Charles Ahoua anacheza, Feisal anacheza na labda Simba wakipata winga mwingine ambaye anafunga zaidi mabao, umeelewa, wakapata safu ya ushambuliaji hatari ambayo inaungwa na viungo wa kisasa. Na by the way, Simba ya Fadlu inapenda kupiga pasi. Of course ndio timu iliyopiga pasi nyingi kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa, hakuna timu yoyote ambayo inamkaribia.
Naam. Mpaka hivi sasa.
Of course Yanga inamkaribia, lakini sio katika namna ya yani bado kaachwa zaidi ya pasi 300 na kwa hivyo kwa sababu ni timu ambayo inafanya build up, ina uwezo wa kuipangua ile safu yoyote ya ulinzi au defensive block yoyote ya ulinzi ya timu yoyote. Nafikiri umeona katika mchezo uliopita dhidi ya JK nani ni KMC sijui jinsi bao la Budo Mutale lilivyoweza kufungwa.
KMC. Ilivyo
Ile ndo raha ya kuwa na viungo washambuliaji wengi kwenye kikosi chako. Manake sio lazima mshambuliaji awe kwa mantiki, hata sio lazima kwamba angekuwepo Mukwala ndo angefunga. Kwa ile exchange ya pasi unakuwa unashindwa mpinzani kupredict move inayofuatia.
inaenda kwa nani?
Umeelewa? Kwa sababu huyu anafanya movement, anafanya movement, anafanya movement. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza. Kwa hiyo hiyo ndo raha ya kuwa na Feisal Salum kwenye kikosi chako.
Umeelezea vizuri sana Heavyweight. Yaani hata kama ni mtu ambaye haujui mpira kwa mara ya kwanza na kusikiliza, basi anaelewa nini kinachozungumza. Umezungumzia winga. Na hivi sasa Simba inamiliki winga machachari, winga ambaye anaimbwa, winga ambaye anakupa kila unachokihitaji anapokuwa uwanjani. Elie Mpanzu naye pia tetesi zinamhusisha aidha kuondoka Simba Sports. Mazungumzo yapo mengi, wanamhusisha na Young Africans, wengine wanamuona akitoka nje ya ligi ya Tanzania, lakini kinachosemekana ni kwamba yupo kwa mkopo ndani ya kikosi cha Simba Sports. Ili pengine labda una taarifa zake za usirini ambazo hazipo bayana kwa watu na wana kiu ya kusikia.
Yeah, of course hizi zinaitwa tetesi boga. Unazijua tetesi boga? Manake lile boga ukiliangalia hivi unaweza ukajua linatolewaga kwenye mti mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Kumbe wala ni majani tu yale madogo ambayo yanatambaa chini ndo anatoa ule mboga mkubwa.
Kijani kidogo tu ndo kinatokea chini. Mkubwa.
Umeelewa eh? Au tetesi wanaita tikiti maji. Maana ndio vitu ambavyo vinafanana. Kwa sababu nimesikia hizo tetesi kwamba yupo kwa mkopo Simba pale kutoka AS Vita. Ina maana hao watu ambao wanatoa hizo tetesi hata hawajui yule mchezaji anamilikiwa na nani. Sababu hamilikiwi na Vita Club. Umeelewa? Na wala Vita Club hawana haki yoyote ya kimauzo ya Elie Mpanzu. Sasa litakuwa waelewe vitu kama hivyo. Sawa?
Yes, watakuwa waelewe vitu kama Elie Mpanzu anamilikiwa na AJ Van Hughes.
Okay.
Na pale Vita alienda kwa mkopo, na tunavyozungumza mpaka sasa hivi kuna kiwango kikubwa tu cha pesa ambacho Vita Club wanadaiwa na AJ Van Hughes kwa ajili ya mkopo wake zaidi ya dola 25,000. Umeelewa? Kwa hiyo kwa maana hiyo Vita sasa hivi wanaumiza kichwa, wanalipa vipi ile Of course.
Lile deni la Mpanzu.
Na Simba waliweza kumsajili Elie Mpanzu kwa kiasi kisichopungua milioni 500 za Kitanzania. Hiyo milioni 500 imeunganisha mambo mengi, marupurupu kadha wa kadha hapo, ikiwemo signing fee yake pamoja na pesa ambayo ilienda kwenye klabu yake mama ambayo imemkuza na kumlea kabla ya kwenda Vita Club, ambayo ndio hiyo AJ Van Hughes.
AJ Van Hughes.
Na wao ndo wameingia makubaliano baina yake yeye, yani manake baina ya Mpanzu na Simba Sports Club. Sasa Vita Club wao wapo katikati kama dalali tu, kwa sababu Simba wameweza kumuona kupitia Vita Club, wapo kama dalali.
Hawahusiki.
Na kama angekuwa Mpanzu ni wa Vita Club, Simba wangepata ugumu sana kwenye kumsajili, kwa sababu Vita Club walikuwa hawataki wachezaji wao mahiri waondoke, kwa sababu by the way walikuwa na msimu mbaya kipindi ambacho wanacheza katika editions ambazo wamewahi kupitia msimu mbaya, ikiwemo na msimu uliopita. Kwa hiyo wasingependa kuona timu inapitia katika hali ngumu kama hiyo, alafu wanaacha wachezaji wao muhimu wafanyeje?
Waondoke.
Waondoke. Sasa anatokea mtu anaanza kuspread, oh, sijui ataenda nini kwa mkopo, huyu ataenda sijui wapi, ataenda. Sio kweli. Kwanza hujui anacheza timu, yani anamilikiwa na timu gani. Na wachezaji wengi wa Kikongo unaweza ukakuta anacheza DC Motema Pembe, kumbe hamilikiwi na DC Motema Pembe.
Kabisa.
Unakuta anamilikiwa na Stade de Lemba, inacheza ligi ya champion ya huko inaitwa Epkin Championship, ligi daraja la kwanza ya Kongo.
Yale yale. Okay. Daraja ya kwanza.
Sasa mtu akiwa hajui vitu kama hivi, akipewa ajenda yeye anakimbilia kutoa, alafu anaaibika. Kwa hiyo mwisho wa siku Elie Mpanzu yupo, si umeelewa? Na partnership yake atakayoungana nayo na Jean Charles Ahoua pamoja na Fei Toto itakuwa tishio. Na ndio maana nikasema Simba hata kama wasipopata mshambuliaji namba 9 anayefunga sana mabao, maana wakipata winga mzuri ambaye ana uwezo wa kudrift, wa kuingia ndani, kufunga, kucurve, kujaribu kusumbua sana safu ya ulinzi anapokuwa maeneo ya hatari kuliko kwenda kwenye touchline, Simba inaweza ikasumbua zaidi kwenye ligi. Unajua, japokuwa kwenye michuano ya kimataifa ni muhimu zaidi kuwa na mshambuliaji, kwa sababu mara nyingi viungo washambuliaji, nazungumzia mawinga na namba 10 wengi sio wazuri sana kwenye mipira ya vichwa. Umenielewa? Na mara nyingi wanakuwa wanaamua kuna muda mwingine wanakuwa wanaamua maamuzi ambayo si sahihi. Wengi wanataka kupiga, wengi wanataka kwenye nafasi, yeye anashindwa kumpa mwenzake kwa muda na vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo kuepusha huo mkanganyiko ni muhimu zaidi pia kuwa na mshambuliaji ili kutengeneza options nyingi kwa mwalimu, kuwa na machaguo mengi ya kiufundi. Lakini kwa kusema ataenda Yanga, of course anaweza akaenda. Umeelewa?
Kivipi?
Yanga ataenda, lakini akifikisha miaka 33. Of course ataenda Yanga akifikisha miaka 33. Sasa hivi ndo
Yaani muda ambao tunachokiona hivi sasa na hudumu ndani ya Simba Sports wao wameshakifyonza, ndio mwakabidhi mchezaji kweli?
of course, yani kwa sababu sasa hivi ana miaka 22 Elie Mpanzu. Akifikisha miaka 33 kama ataendelea kuwepo kwenye ligi ya, ana uwezo wa kwenda ya, anaweza akacheza Yanga.
Ina maana unazungumzia miaka 11 baadaye sasa, na unamuona huo muda wote bado akisalia Simba Sports miaka 10.
Ndio maana nikasema kama itatokea, sababu of course wachezaji wazuri pia wana zile DNA, tuna DNA zetu. Mfano kama Emmanuel Okwi, Menelo alikuja hapa 2009.
Kabisa.
Unakumbuka Kutoka Sports Club Villa.
Nakumbuka.
Menelo akacheza akaenda sijui wapi akarudi, akaenda sijui Etoile du Sahel karudi, akaenda sijui wapi. Mpaka 2019 ndo kaondoka. Si ndio? Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo kama itatokea akawepo mpaka hiyo miaka 10 mbele au 11 mbele, anaweza akaenda Yanga, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi mara nyingi Simba wachezaji wake wale wazuri, unajua Simba wana type zao za wachezaji, type zao, si nikwambia type zao, si unaelewa? Mfano Okwi, Louis Miquissone, Clatous Chota Chama, hao ni wachezaji ambao wamesumbua.
Aina ya watu wake.
Zile ni type fulani ambazo yani
Sio kwa msimu mmoja, ni zaidi ya msimu mmoja.
wanakuwa wanaimbwa na timu zote, si unanielewa?
Anaweza akaenda huku, anaweza akaenda huku, afu anabaki pale pale.
Anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko. Mwisho wa siku anabaki pale, anabaki pale, anabaki pale, anabaki. Mwisho baadaye ndo
Wanamwachilia sasa.
sasa hapa bana kama Chama tukaanza kwenda Yanga muda mrefu sana. Unaelewa?
Miaka karibuni 6 nyuma.
Muda mrefu sana akaanza kwenda Yanga kabla ya kwenda sasa rasmi akiwa na utu uzima wake. Kwa hivyo ya anaweza akaenda, lakini sio kwa sasa hivi.
Unaiona safu ya ushambuliaji ya Simba Sports ya msimu wa 25-26 ikivuna idadi kubwa mabao kuliko hivi sasa, kwa muktadha wa kile ulichokizungumza?
Yeah, of course. Unajua lazima nikwambie ukweli, yani timu ambayo inafunga mabao mengi sana ni timu ambayo ina safu nzuri ya kiungo cha ushambuliaji. Sio safu nzuri tu ya ushambuliaji. Viungo washambuliaji wenye uwezo mzuri wa kufunga wanaweza kuifanya timu kufunga mabao mengi zaidi.
Mengi zaidi.
Fuatilia timu nyingi. Unanielewa? Fuatilia timu nyingi. Angalia timu ambayo inaongoza kwa kufunga mabao mengi barani Ulaya kwa sasa hivi, FC Barcelona. Umeona safu yao ya ushambuliaji? Si unanielewa? Hata kama Lewandowski akiumia, anakuwepo Ferran Torres mshambuliaji wa kati, lakini si mfungaji mzuri sana wa magoli. Lakini kwa sababu kuna Rafinha, kuna Lamine Yamal, kuna Dani Olmo, sijui kuna, yani unakuta wana uwezo wa yani kwamba wanaweza wakafunga goli 4 ndani ya mechi moja kawaida, lakini at the same time wanaweza wakaconcede kwa sababu ya kukosa ile balance nzuri, kwa sababu bado timu yao inaundwa na wachezaji wachanga.
Wanakupa kitu zaidi ya kile ulichotarajia.
Sasa kipindi ambacho Simba Sports Club wanafunga mabao mengi, sio unaelewa, pia walikuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji wenye uwezo wa kutengeneza mabao na kufunga mabao mengi, lakini pia ilishindwa kuchukua ubingwa. Maana nazungumzia msimu 2022 23 ambapo Saido ndo alikuwa top scorer na Simba ilikuwa ina mabao mengi zaidi ya kufunga kuliko Yanga ambao ndo walikuwa mabingwa, kwa sababu pia walikuwa wanakosa balance nzuri wakati wa kujilinda.
Na tatu.
Lakini uwezo wa kufunga goli 7, goli 5, goli 6 ndani ya mechi moja walikuwa nao, kwa sababu wana wachezaji wengi wa kiungo ambao wana uwezo wa kufunga goli, tofauti na ukiwa na mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga sana magoli alafu kiungo chako kikawa kinatoa magoli machache.
Wanao. Dhaifu.
Kwa hiyo timu ambayo unategemea ifunge magoli labda 80 mpaka 75 mpaka 100 inatakiwa iwe na safu nzuri ya kiungo cha ushambuliaji. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unapokuwa na Jean Charles Ahoua anakuhakikishia mabao, unapokuwa na Feisal Salum anakuhakikishia mabao, unapokuwa na Elie Mpanzu anakuhakikishia mabao, alafu kuna winga mmoja ambaye siwezi kukutajia kwa sasa hivi, siri yangu hiyo, yupo kwenye ile notebook ya Simba katika mawinga wanatakiwa anafunga vibaya mno, ameshafunga magoli 21 kwenye ligi anaotoka.
Nakuelewa vizuri. Anatokea taifa gani?
Hapana, sasa nimekwambia siwezi kutaja bwana Jafe bwana.
Okay. Nikajua
Amefunga mabao 21. Huyo ni winga, sio mshambuliaji wa kati. Mabao 21 na assist 8. Maana yake amecontribute mabao 29.
21. Sio
Msimu huu ambao ndio unamalizika huu.
so si ni kinara tayari.
Ameshatangazwa top scorer. Of course ameshatangazwa top scorer mapema sana. Anasajiliwa na Simba msimu unaokuja huu.
Anatoka ligi ya
Nishakwambia ndugu yangu nisamehe, kwa sababu nikishasema hivi maana wakienda kumwangalia tu top scorer wa hiyo ligi washamjua. Kwa hiyo usiwe kuwa mvumilivu, mimi nitakwambia, lakini si leo. Sababu competition hapa ni sasa wakamtaja yeye, wengine wakaenda wakamfuata.
ni kubwa.
Lakini kafunga magoli 21, assist 8 kwenye ligi yake. Alafu ni winga.
Ni winga.
Na yes.
Hiyo kodi umetoka. Tutafuta tutapata.
Umenielewa? Kwa hivyo ni na kwa bahati nzuri labda nikutajia, hatoki bara hili.
La Afrika.
Hatoki bara la Afrika. Unaelewa?
Lakini ni mtu kwa maana ya kwamba si Mwafrika.
Ndio ni Mwafrika lakini hatoki bara la Afrika.
Ila anachezea okay, anakohudumu kwa hivi sasa.
Kwa sasa hivi ligi anayocheza haipo barani Afrika. Si unanielewa?
Sawa.
Sasa utatafuta dunia nzima, sasa ukipata huyo winga wa hivyo basi kheri, lakini ndio hivyo kwamba yupo na ataenda kuongezeka pale. Na ndio maana nikawa nakwambia kwamba Simba akipata winga mfungaji, kwa sababu tayari nishajua kwamba yupo, ndio maana nikaamua nikupenyezee kabisa, kwa sababu najua nini ambacho Fadlu amekiplan kwenye daftari lake.
Mi swali la mwisho naomba nimalize. Wanachokifanya Simba Sports unaona kabisa kinakwenda ku maintain walichokipata ndani ya msimu wa 24-25. Fainali wanayo mkononi. Unaona sasa usajili wa msimu unaofuata ni usajili ambao utakuwa na ushindani, lakini ndani yake kutaka kufanya mapinduzi zaidi ya kile walichokipata kwa msimu huu.
Of course naiona Simba ikiwa hatari zaidi msimu unaokuja.
Okay.
Lakini kwenye michuano ya kimataifa by the way haitoshiriki tena shirikisho, itakuwa kwenye klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Na klabu bingwa ni ngumu, huwezi ukamaliza maneno, sababu klabu bingwa utakutana na timu ambazo kwanza kuna surprise package, unaweza kukutana na timu ambayo ilikuwa haijulikani huko. Unakutana nayo pale na kuzibua, labda ili ndio imechukua ubingwa kwa mara ya kwanza kwenye historia yao. Unajua kuna zipo timu za aina hivyo. Kwa mfano RS Berkane ndio amechukua ubingwa wake wa kwanza kwenye historia yake. Anashiriki Champions League yake ya kwanza kwenye historia yake. Huwezi jua atakuja kwa sura gani katika mashindano ya msimu ujao. Hiyo nimekupa tu mfano. Lakini kuna vitimu unaga vinaibuka afu unashangaa vinakuwa hatari, labda lina mshambuliaji ambao labda ana uwezo hata wa kucheza Barcelona B huko.
Basi tu katika kujitafuta tafuta akajikuta yuko pale.
Kajikuta kwenye hiyo timu.
Unashangaa tu mnazibuliwa na vitu kama hivyo. Sababu hata Simba wakati wanamchukua Miquissone, ilikuwa UD Songo ilikuwa timu ya kawaida. Lakini kwa sababu tu ya uwepo wa Louis Miquissone, Simba wakajikuta wameshindwa kukabiliana naye vyema, na ndio huyo huyo alipeleka threat akafunga goli la mapema, Erasto Nyoni kaja akafunga goli la penalti baadaye kabisa, mechi ikatai 1-1 kule ilikuwa bila bila, Simba akaondoshwa kwenye michuano. Tunakumbuka vizuri.
Nakumbuka.
Kwa hiyo yule yule Louis Miquissone akasajiliwa Simba, alafu Simba ndio ikaenda sasa kuongoza kundi dhidi ya Al Ahly.
Mbele ya Al Ahly.
Si unasikia, unanielewa mfano wangu? Kwa hiyo unakutana timu ambayo kijina pamoja na kiuwezo unaweza kukuta ni timu ina jina la kawaida na inaonekana kama timu yenye uwezo wa kawaida.
Nakumbuka vizuri.
Ila katika hiyo timu ukashangaa kuna wachezaji wasumbufu. Kwa mfano kuna timu inaitwa Dreams. Umeelewa? Ili msimu uliopita ilishiriki michuano ya kombe la shirikisho kutoka Ghana. Imetoa mchezaji imepeleka Barcelona B huko, anaitwa Abdullah Aziz. Sio Abdullah Aziz Isa. Yupo Barcelona B huko. Sasa yule mchezaji alisumbua sana timu nyingi mpaka Al Ahly nani nani wote walikuwa wanamtaka Mamelodi nani, lakini mwisho wa siku kaenda Spain huko Barcelona La Masia. Kwa hivyo kuna vitu kama hivyo na nini, kwa hiyo huwezi ukamaliza sana maneno na nini, lakini naiona Simba ikiwa hatari zaidi msimu ujao kutokana na strategia zake, sajili zake ambazo zimeplani kuzifanya, jinsi ambavyo kumekuwa na utulivu na umoja, lakini vile vile kulingana pia na mpinzani. Unajua mpinzani naye ni kama anaamini bado ana timu nzuri na nini, sasa anasahau kama wachezaji kila siku kukicha wanapungua uwezo, na kuna baadhi ya wachezaji wao muhimu wanahitajika na vilabu vingine vikubwa. Ukiwazuia wata underperform, ukiwaruhusu utahitaji kutafuta kama wale au zaidi ya wale ili uweze kurudi kwenye kiwango chao. Kwa hiyo ukijumlisha hizi factors zote utagundua anampa nafasi Simba kuweza kuperform vizuri zaidi msimu ujao kuliko msimu huu. Sina naelewa. Maanake msimu huu sawa ana perform vizuri, lakini kwenye hizi mbio za ndani za ubingwa wa ndani huu amekuwa Yanga ana drop, anapanda yeye, baadaye anarudishwa yeye, anapanda Yanga baadaye. Sasa msimu ujao naona hatakuwa hivi. Akikaa pap ndo pap mpaka mwisho. Sababu msimu huu ni kama vile amekuwa na kupanda na kushuka, kupanda na kushuka na vitu kama hivi. Yeah.
Mi naendelea kusalia na zile 90% ambazo amezizungumza Heavyweight. We subiri tu kushuhudia mchezaji akitambulishwa kuwa ni mali halali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaweka nukta, tutafungua ukurasa mwingine litakapojili la kukujuza na tupo kukupa habari. Asalamu alaykum.